Now on that Khalif Kairo and Phoina thing, wambea mmefika hapo. Mmeinvest that much. Wambea mnapiga multicam. Mko na drone shot. Wambea mnapiga cutaways. Mko na cinematic movements. Mko na B-rolls ya kuficha jump cuts. Wambea mko na DOP. Mko na AD wambea. Wambea mko na gimbal. Hey, wambea. Wambea mko na control room. Ai.
So believe what you see on the internet on your own peril, because how did Khalif Kairo manage to convince Phoina Wambui to date if they are dating? Because in January of 2025, Phoina or Lucy Wambui said that she cannot date one, a person on the limelight, two, a person younger than 35 years of age. Khalif Kairo then amefika 30, ako 27 and 28. And now a video surfaces of them having an intimate moment, kissing, touchy-touchy here and there. Damn. If Khalif Kairo managed to convince her to change her preferences, damn. If Khalif Kairo managed to convince her to change her preferences when it comes to dating, then he should show us his ways, because hey, kama kuna kijana anakula mzuri hii town ni Khalif Kairo. God damn it. Sarah Imani. Who was the other lady after Sarah Imani? I can't remember her name. And now Phoina. Hey, jamani. Mungu tubariki hata sisi. Tubariki jamani, tunaomba tu baraka.
Guys, Khalif Kairo and Phoina were spotted kissing. The allegation is they are dating, but dating is a big one. Let's say situationship. So during Phoina Beauty Academy launch, who was in attendance? Kairo, and everyone was in attending. And it seems like the party ilienda mpaka usiku. So during the night, na kama watu wanaweza kupungua. So there is this video which is circulating online where you could see Phoina touching Kairo. Let's not forget them engaging in kissing, as you can see, right? Now, apart from this, let's say, are they dating? Are they in a situationship? Or that it was just for the night? But they were so romantic, even the hair pull and everything. But it seems like Phoina does this all the time. Remember the time that she met also Otile Brown? She was very much touching Otile Brown. I don't know what you guys think about this story.
Khalif Kairo back at it again. Khalif Kairo is back like he never left. Mazee Khalif Kairo amerudi back to the dating scene, na this time round mazee akirudi back to the dating scene inaonekana ana date manzi anaitwa Phoina Wambui. Phoina Wambui kama uko rada ni nani? Phoina Wambui ni businesswoman, ni social media influencer. Ni dem fulani ana own mpaka chuo ya beauty. Hiyo chuo yenye ako nayo ni chuo ya beauty. So wewe ujuaje ni businesswoman, ako sana sana ana deal na stories za beauty. So mazee huyo ndio ule mpoa mwenye Khalif Kairo ameamua amchukue sasa wasukume hili gurudumu la maisha. But mazee Khalif Kairo jo, kama kuna kitu moja lazima tumpe ni flowers. Khalif Kairo mazee kikam kwa kupull mabadis, na si wale mabadis tu ati wale wenye naulizanga msee ni aje kutakuwa na madem kwa hiyo basha, nakwambia watakuwa, alafu ukifika unapata ni mademu wenye yani mpaka unatafuta mahali ukiachana ukapata, but naelewa kitu nasema. Hawa mademu wa Khalif Kairo wote best in the world. Tuanze na Sarah Imani. Sarah Imani mazee, nilikuwa na glance glance ya hivi jo, nasema hiyo tattoo mazee ni mambo mbaya. Sarah Imani akaonyesha Kahalifu Kairo dust. Khalif Kairo naye mazee akaamua kuingia pale kwa Kase. Kase ni Wavinya. Wavinya naye akakuja mazee. Kuna siku yenye nakumbuka Khalif Kairo aliambianga ilikuwa ni Mungai Eve. Khalif Kairo alikuwa anafanya interview na Mungai Eve akiwa na Wavinya. Alafu Mungai Eve akauliza about marriage. Khalif Kairo akasema we are technically married. Ile glance yenye Wavinya alimpiganga ilikuwanga ile glance ya we Kase. Oh, okay, we umeoa nani? Wewe. Na tena saa finally mazee ndio Khalif Kairo after everything yenye amepitia bado ameafford kutuletea manzi msupa kama Phoina Wambui. Mimi naweza kudanganya. Manzi kama Phoina Wambui, manzi kama Dr. Linda Muthoni, au ni wale mademu wenye naangalianga hivi mazee na waangalia huko mbali nasema hey, hawa mwenye anaweza akawakaribia ni mtu mnare. Khalif Kairo mazee kukubaliwa na Phoina Wambui uanga ni very bad. So kuna hii video ya Khalif Kairo Imekuwa inakula upepo na imeanza kukula upepo leo mchana, na video yenyewe inaonekana Khalif Kairo akikata Phoina Wambui mate, na mahali penye anakatiwa mate, wacha nitumie kukiss ndio watu wa Kilimani waelewe, na mahali penye wanakatana mate ni hiyo day yenye nakushow sasa. Oh, si nimekushow Phoina ako na chuo, so kuna day alikuwa na launch, so day alikuwa na launch alikuwa ameita Khalif Kairo, so hiyo day yenye alikuwa na launch ndio inaonekana Khalifu alimkata mate. Well, nimekuwa najiuliza aje, ni coincidence? Si coincidence, because Khalif Kairo na feel mahali imefika, alikuwa anataka kukam public, yeye na Phoina wana date. I think wamechoka kufi.